Vipi wase Alberto Maisha States mazee, nimekuwa job leo, wame cancel job, mvua imenyesha, so hata sijui nifanye nini leo. Labda ndaishia home, tufanye live moja ile interactive, TikTok, YouTube, hata sijui. Tubonge bonge kidogo juu last week nilimiss live ile nilikuwa ile show ya magari ile. So without further ado mazee, naingia home saa hii. Sijui wase wamekuaje mazee, wase wa TikTok mazee, kuna wase wanaangalianga 1 minute video alafu wana take conclusion upon that, alafu wana try kuniingilia wakisema ati what am I talking about? Mi siongei juu ya kitu yote about financial bill, by the way. Musema hivi, kama uko Kenya and your life is good and you're making money and you're succeeding and you have a business, stay there, keep doing that. Wasee watabaki Kenya wengine. But kama una ene, which is the majority of Kenya, average people suffering, doing this and that, mi naambia the truth is nobody is coming to rescue you. Si serikali wanaweza increase minimum wage, wafanye everything, but finally the decision is you. If you decide to change your life, you're the only one who can do that. Hii si mambo na generalization. I'm not running for political office. Mi naongea through my personal experience. Niliamua if I want something in life, I have to go get it consistently. Hakuna kitu kama ati utaanza leo alafu uache kesho. A lot of people wanaanzanga vitu, wanaanza leo alafu wana quit. Wana restart, wana quit. Wana restart, wana quit. Ukifikiri maisha inakuanga hivyo. A few labda kuna ile paro wao kuna do, kuna ma trust fund babies. That's what I want my kids to be. Nataka my kids wakuwe trust fund babies. So mi niliamua I'm the first generation immigrant in America. Just from, if I didn't come from a rich family, I will make a rich family come out of me. By the way, even nimeamua hivyo. So nimebring maparo hapa, huyu mother na bro. Sisi amekam na green card, sisi mimi na green card. Nataka kubring bro mmoja amebaki Kenya. Hata kama hata nisaidia ni bro wangu, ni familia, hiyo ni different. Kuna mabest nitasaidia kuja hapa pia States. Specifically wale mabest yangu, wale tumejuana over time. I will work hard to make sure they come here, my friends. Ndio wakuja hapa hivi to deal, wajue hii life. Personally na take responsibility. Kuna wase I will take a personal responsibility niwalete hapa hivi. Inaweza kuwa 1 or 2 years, it doesn't matter. I know how to do that. I've done that before. Niko na hiyo experience. But msee kam pale TikTok anakam kunitukana. I mean, that's the best you can do. Imagine, that's the best you can do. Run your mouth and call me names and everything. Msee mazee fikiria. What am I trying to do? Sijaambia msee toke Kenya. Wewe kaa Kenya kama uko poa. Hata kama uko poa, wewe kaa Kenya. Sababu si kila mtu ule kila uta appreciate Kenya more ukitoka Kenya. Hivyo mimi nili happen na mimi sahi. Naona? But nobody will give you what you want. Mimi, everything I've wanted in life, so far so good, nimeachieve. I have new goals for my life sahi. Sahi nafikiria ma multi-millionaire. Si millionaire, that's whatever. That's hiyo ni kawaida. Umeona sasa? So everything you want in life utaipata. Nimeamua kurekogo hii gari sahi juu leo wame cancel job. I mean, what do I do? I'm driving home na shati ya job, move a shati. My life is very simple. Nikienda job, they need reflective material, na vaa shati ya yellow. Sahi ni summer, nimevaa short sleeved. Winter move a long sleeved. Anything you want in life, you can achieve. Nobody will stop you from getting it. Nobody. So ni wewe mwenyewe unaamua, do I want this that bad or I don't want it? Hivyo hivyo tu. Ukisema unangojea sijui Mungu akuja kubariki, that's not how it works. Umeona? Na si kila mtu you believe in God, by the way. Me personally, mu believe in God, the creator of the world. Si wale magod wale wamekuwa created na watu hapa hivi ma religion. Mu believe in God, the creator of the world. Unaona? Pretty much the creator of me. Najua nilizaliwa na madhangu, but the one who created the one who created the one who created me. Unaona hivyo namaanisha hivyo? Kwa sababu me, I was born of a woman. But anything you want in life, mimi everything nimetaka sahi, I'm a 45-year-old guy. Soon ndakuwa 46. Nimeipata through hard work. Sometimes hata si hard work muscle, ni akili. You let it bother you every day. It bothers you every day. You take action and you achieve your dreams. Umeona sasa? Cheni cha msa aende juu ana speed sana. Naongea anyway. Sitaki mu drive fast, by the way. These are really fast car. I wanted a fast car, nikanunua. Nataka gari ya white, nikanunua gari ya white. Iko na black accents, iko na beige interior. If I want, now I want a pickup truck, watch this space. Nitabuy a pickup truck. Ya nini? Ya job.
I will, by the way. Kwa nini? I want it so bad, so I do everything, whatever it takes to get it. Hii life si ya kuquit kila siku. It doesn't matter what the government does. It doesn't matter who's president. It doesn't matter who's the prime minister. It doesn't matter. Story ni wewe, you, an individual. What do you want to do with your life? That's all that matters. Najua ni kama naongea na gravitas, but it's true. I have to sometimes. Sasa sana wanaume, unajua wanawake watasema, "I like what you're saying, but I don't like the tone of your voice." Okay, wife yasema hivyo. Mimi natumia wife kama example. But wanaume, sometimes you have to be yelled at. I got yelled at to be who I am today. My first boss alikuwa ananipigia kelele every day. Nikashindwa, does this guy hate me or something? Nika realize, wait a minute, wacha ni slow down. Why is he yelling at me? Do you know why he was yelling at me? He had higher expectations of me than I was, unaona, higher expectations than I was providing to the value. Alikuwa ananipatia high expectations. So I could have, ningesema acha ninyamaze niseme, let me just whine about it, niseme aje, this guy hates me because blah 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 blah. But what was I doing? Nilikuwa do vitu average and he expects me to do a higher level of everything kwa job. Do you know what I did? Nikasema wacha ni pay attention. Every time he yells at me, why is he yelling at me? Hata singemuuliza, it was my boss. Guess what I did? Nika realize, okay, I may yell about emails, okay, I may yell about record update, okay, I may yell about records iko structured, okay. Nika rearrange everything kwa office. Nika rearrange ile how to get my documents instantly, nika create spreadsheet, nikataka kuomba kampuni tupatie program ya kucontrol hiyo, akasema we don't have funds for that right now. Kasema sawa, I understand. If you don't have it, I understand. Nikaendelea hivyo hivyo. Umeona sasa? Over and over again. Napitia hapa kidogo, kuna dem fulani akamekwama hapa hivi, nataka kuona kama yuko hapa bado. Sijui kama ameenda sawa. She didn't need my help, but just in case, I'm just gonna drive by nione kama yuko hapo hivyo. Nda insert video hapa nionyeshe kamekwama earlier on today. But ni hivyo mazee, wase, please mazee, si ati ni kitu ati I'm just niko against Kenya. Kenya didn't work for me. Kweli kabisa. Niweke exactly where I was, singewahi achieve anything. It's true. Si uongo, I'm just telling you the truth. I could have not achieved anything kama ningekuwa Kenya. Sikuwa na hiyo competition, ilikuwa too stiff. There was a bunch of broke people, a bunch of us who were broke. Hiyo ni musema hivyo. Sema ati unaongea juu ya nini juu ya Wakenya? Hapana, look at yourself as an individual. Naona hii gari na drive hii si gari big deal, ni Audi Q7, whatever. Do you know why I drive an Audi Q7? Because I wanted this car. The crowd ilikuwa crowd funded? No. Personally niamua buy gari. Hii goal nimeandika 2020 to the T, everything nitaka nikapata. So if you want something in life, you have to look for it relentlessly, by the way. Si ati oh, acha ni quit leo ningoje. Every time una stall, you're going backwards. Umeona sasa? Kwanza wanaume bana, you're going backwards. You're not progressing. You're digressing, ama regressing, whatever that word is. So it's been a while since I yelled at people a little bit. Siko ubaya, mimi sina ubaya na wewe, by the way. If you think this is too harsh for you, there's other videos. Move on. Naona. Mi naongea from my personal experience. It hurts to be successful. Ni painful, by the way. Hii gari mazee ni cost sijui how much kurepair. Luckily haijaiharibika tangu ni buy. Naona nimeenda kwa place ya dealership kufanyiwa oil change. I drove in, wakaniangalia hivi, wakaanza kunifanyia madharau. Unajua nilisema nini? Hey, listen. I'm the one paying you guys to do something. I'm bringing you business. If you feel you don't want my business, niliingia kwa gari nika drive off. So I'm still thinking about it. Should I go back? Nikasema hata sitarudi huko tena. Kwa nini? Just the way they treated me. Umeona sasa? Kwa sababu wanasahau I'm the one keeping them in business. As an individual. See, collectively. Everything nasema ni as an individual. Look at yourself as an individual. Useme kama ule demu alisema leo ati, oh, wewe hujui watu wako na hard time kuja States. Nikamuuliza, what about you? What have you done personally? What have you done to improve your life as an individual? What have you done? Aja reply bado. Probably hata reply. Kwa sababu it's much easier to run your mouth and say all the crazy things you want. Kwa sababu umeniona kuna watu labda wako envious. Unaona? So unakuwa envious na mimi ni mseme work hard for everything I have. Do you think okay, honestly speaking, it's just I care about because sababu najua that's exactly where I was. Procrastinating, blaming everybody. Umeona sasa? Nilikuwa na bahati nikam States na green card. Sawa, but what did I do?
Niligrab hiyo kitu by the whatever, nikasema I will use this opportunity to make myself a better person. Hata mna bahati sikuenda chuo, by the way. Mna bahati sikuenda chuo. Nasema mna bahati, si nyinyi. Naongea juu I'm talking to myself, by the way. Una bahati sikuenda shule. To me, I'm a high achiever. Mi sikuwagi naenda average. Niligundua average, you're just like everybody else. And you're not. That's the funny thing. Why do you want to be like everybody else? Nobody in this world is the same. Everybody is different. Angalia gari nakaribia inaanza kuniambia I'm too close to the other car. Unaona gari gani hiyo? Unnecessary sensors kwa hii gari. I'm too close. Imewasha signal. Oh, Audi sensor, whatever. Man, sijui niwaambie nini. Naenda home saa hii. Labda naenda niongee live kidogo ndio hii video mtaiona baadaye after live. Naenda live kama nimevaa shati ya yellow. Juu ame cancel job. It's raining. Naona ita mess up your place. But mimi nawaambia hivyo, anything you want in life. Niko intense leo. Anything you want in life, you gotta put in the work. Anything you want. Unataka kudrive Bentley ni 400,000. That's the price of people wanalipanga hiyo nyumba. Nyumba ni 400,000. Somebody drives a $400,000 car. Ana drive nyumba every day. Now that's nothing. He spends more on that car than somebody with a house. Naona hata nyumba yangu ni half a million, si 400,000. Ongeza one, but there's somebody Lamborghini ya 600,000 anainunua na badala ya kununua nyumba. Juu nyumba yake ni ya 2 million. How come? Umeona? Mi sijafika hiyo level bado. Ndafika maybe. Maybe sitafika. Naona, get rich or die trying. It's all good. I don't care. But so far so good. Even in the journey to be financial independent ama financial freedom, you still enjoying yourself sababu uko above average. No, mi naongea juu ya individual, you as an individual, not the whole collective Kenyans to 1 million. No, please. Utakuwa na match na mtu $1 million match, ye ile pesa yeye ulipwa per month, wewe unalipwanga per year, na mnaenda kumatch pamoja. Okay, yeah, protest. It's a government. Hata mi niko against your financial bill. How do you tax people's ancestral land? That was my biggest deal, by the way. Sababu kama ningetaka ningeingia real estate, ninunue zile mashamba zile watu wameshindwa kulipa. I can do that. I have the leverage. Naweza chukua hizo wakisemaje, why would I capitalize on somebody's misfortune? Nikinunua shamba ya mtu ule amelose, alafu ninyang'anye mtu shamba, personally I can't do that. For my sanity sake, siwezi nunua kitu imeumiza mtu alafu mi ninunue, unless they willingly sell it to me. Waseme, "Hey Albert, you know, my parents died, my grandma died, I don't really need this house anymore. It's just a waste of time. We are fighting with my brothers, we inheritance. Why don't you just buy this property, then give us the money that will split it up?" That I will do if they allow me to. But mse ameshindwa kulipa deni alafu ni kama nilibuy nyumba yake, I feel some type of way. Naona afadhali ni focus, how can I help you guys get your land back? Alafu na introduce kitu Kenya, na Kenya ni, man, I don't know, but hiyo bill ilikuwa cancelled. Umeona sasa? Fight for that, I understand, fight for that. Lakini ukweli ni ile, anything to do with your individual success, wewe, mimi hata wife tuna disagree. Naona so disagree. Mwambia wife, the quickest way for us to be multi-millionaire si kuenda shule. Do you know what she's doing right now? Anaenda master's degree psychology. We disagree. Naambia, "No, no, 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 you can build a business, then do your masters." Yeye anataka kuenda the other way around. So we disagree. No, maybe that's why we're together. Opposites attract. Na ashaona do, unaona, ashaona do. Si pull do ingine ya wazimu per month, by the way. Naona one month niko $53 in debt, 2 months niko zero in debt, niko na investment naona. That's how easy this thing is. Not in the beginning is hard, then it gets easy over time. So mi nawambia hiyo mazee, kuwa vigilant. Naona kuwa vigilant na hii story, understand nini inafanyika kabisa. Hata sijui ka kamera zina record, na try kucheck camera kama zina record. Naenda mtaani, by the way, I'm going home juu wame cancel job leo. But that's what I'm saying, by the way. Please, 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 siongee juu ya collective people, naongea juu ya individual. Najua mtaona hii video is too long, ningeka iko 1 minute ingekuwa poa. But nisemaje, I've never recorded in my car for a while since I canceled the job. Wacha niingie home nido hivyo, alafu tuende nido ma video zingine, whatever I'm gonna do. Maybe naenda kuona, just watch my kids and play with them the whole day, or maybe I'll just do a live kwa sababu wamelala bado. Najua it's too early for them, wako summer vacation 3 months. That's what I'm saying, wase wangu. Mi siongee juu ya ati juu ya sijui a collective, naongea juu ya wewe. Ask yourself a question.
If you're broke, if you're okay, that's good. If you're making money, that's good. Keep making more money. No. Invest more. Run for office if possible. And change parliament. And do that if you're making money. Why am I even talking to you? You know what to do. Kwa sababu mtu ana make money, umeamua your personal responsibility ni more important than collective. Collective ni muhimu pia. It's a community. But look at yourself as an individual. You can't just live an average life and expect above average results. That's not how it works. Lazima uanze pole pole, above average attitude, alafu uta end up kwa huko hivyo. No. Me, I'm larger than life. Me personally. The things I do hata si mimi. Usema, this is not me. No. I'm not even supposed to be here. Itakuwaje mswaisilia kuwa na gari? Nilikuwa drive gari za watu, by the way. I had a driver license kwa Kenya. Umeona? From 19 years old. Nika nili move out nilikuwa 19 year old. Tulikosana mbuyu juu ya story ya kwenda chuo. Yeye alitaka nifanye hivi, nikataka kufanya hivi. Nikaona I can figure it out by myself. But I was stupid. My dad was right. But again, but that was my mind, nitaka tu nijitoe. Singe survive na kuambiwa what to do. Maybe I'm a little bit too liberal. No, mi ndio mse weird kwa familia. But guess who brought my dad to America? The failure guy, the guy who never went to school. Nimemleta hapa hivi. Umeona sasa? Ikoga hivyo. Kwa sababu niliamka, I woke up. Reality check. So mi nawaambia hivyo mazee wasee, sijui, pff, man, I don't even know what to say. Nakaribia home. Naenda pass ndio nimalizie story poa. But that's what I'm saying, by the way. Pay attention to these things. Pay close attention to these things. Tafadhali. Usijiwastie time sana. Focus, yani, focus na individual life, individual goals, individual plans, step by step. Sema ati, oh, wasee watakuja States but ni hard. Mi naongea juu ya States because I live in States. Sijui place ingine. By the way, usini generalize. I'm one guy. Naona. Labda wasifikiri life yangu muishi Maisha States. No, my name is Albert. Maisha States ni channel name. Mi siishi Maisha States. Hiyo ni just a few seconds of my life. Naona. A few seconds of my life. Hiyo ndio Maisha States. Mi ni Albert. Hiyo ndio jina yangu. Al. Ama Albert. That's my name. Naona. Hata niwazungushe neighborhood. Ni wa throw off wasa watakujua direction. Mi naishi mahali hapa. Unaona vile barabara ni clean. Imagine. Okay, maybe ni mtu atasema hiyo comment. Clean road. Hii ni neighborhood, by the way. Unaona takataka hapa hivi. Do you see any? Angalia manyasi. Order kabisa. Landscaping kila kitu. Hakuna hata leaves. Hata leaves hakuna kwa manyasi. Check your neighborhood. Unaona? Uwezi kuishi place kaa hapa, hebu niambie. Wala waishi hapo already, wala wako Kenya. You don't want to live in a place like this? Niambie. Okay, before ume Kenya ikuwe hivi, US itakuwa 248 years old. Hii July 4th. 200 years. Nakumbuka wame leverage everything. Slavery, bad credit, wame leverage everything they can to be in this spot. Everything wame leverage. So Kenya jai leverage. Kenya bado we still tuko baby steps, sijui tuko 50 year old. Unaona, hata tujamachua vizuri. Umeona sasa? We are still trying to figure out how democracy works and why people are poor and rich and how you can tap the resources. A lot of stories. But again, it's okay as a general. Hata mimi I want Kenya to succeed. Sababu I'm a Kenyan. No, Kenyan American. Naanza na Kenya kwanza, by the way, Kenyan American. Even though niko na American citizenship, I'm a Kenyan first, then American second. Sababu that's where I came from. But my kids are American Kenyans in a switch. No. Their kids are gonna be American American with a Kenyan heritage, whatever. No. Hata labda watajua kitu yote about Swahili. That's what I'm saying, wase. Namalizia story hapa, sitaki kuingia home. Wife nizushia sema, oh, don't bring people with your whatever whatever. Sasa hii place inakuwa called, acha niwa show. Neighborhood inakaa hivi. Mwisho wa barabara no outlet ni kama saa hii ni no outlet. Una drive hivi, ni cul-de-sac. Naona hii ni cul-de-sac sasa. Jina yake cul-de-sac. Dead end. So ukiingia hapa, unless unaishi hapa, ndio utakuja hapa hivi. Kama uishi hapa, you're an intruder. Ndio hii neighborhood. Mimi naishi hii neighborhood, by the way. Mimi niko the other side. Neighborhood ndio hii hapa hivi, unaona? Hao ndio inakaa hivyo. Kila mtu ana driveway. Miti ni green, kila kitu. Inspiring nakupatia ndio uone hii kitu useme ni aje, this is how life is. Ndio hii neighborhood. Nimezunguka. Hii ni dead end. Unaona? Moja dead end. Na hii si neighborhood poa. Hii, okay, hii ni average neighborhood, by the way. Good enough. Sijui. Ndio hii neighborhood though. Unaona? Hii ndio story ya Maisha States. Nataka kuwaonyesha. Hii house ni poa sana. I love that house. Okay, someone anaiuza ndaibuy. So, hivyo ndivyo fanya. I look at things na nasema ndabuy hiyo kitu. What makes it like look like it's true? I would say. Naona.
I will. Acha niwache huyu msee aende. I will. I'll buy it. Si ati naisema alafu naichase. I make a goal, I chase the goal. Siangalia ati what's everybody in Kenya doing? That's not really my problem. You think I can solve everybody's problem? No, I can't. Individual, yeah. Kuna best yangu mmoja amenibother sana, anajijua by the way. Imenibother. The best tu ni best. Hata simjui, nimemjua tumeongea twice. But tumeongea enough tujua mi nakusaidia kama uko na ambition, you need some nudge, you need some money. Kama niko nayo, nakupatia kuja the next step. But I'm not gonna rescue everybody. Nda pick and choose. Kwa sababu ile hata my resources are limited to other people. Unlimited to my kids, limited to other people. So lazima ukue cul-de-sac ingine ndio hii, check it sasa, ndio hii cul-de-sac. Unaona? Kwa sababu mpaka ma neighborhood zao hapa hivi 3 car garage. Hii ni 2 car garage, unaona? Hii nyumba ni ya white, wana gari tatu kwa mse, you want to live in this neighborhood. Unaona? Kama uishi hapo upatikani hapa, no soliciting, quiet kila kitu. Nice neighborhood. Sasa sema zinamalizia video hapa hivi bana. Sitaki kuwapeleka mbali sana. Namalizia video hapa mahali hapa. So thank you for watching. Kama una swali, comment down below. Subscribe if you haven't already. If you don't want to subscribe, that's cool too. Unaweza share hii video kwa wase wengine ndio kama nitokane vizuri. Tunaonana baadaye basi. See you on the next video. Peace. I'm out.